Kwa majina naitwa Frank Fred Shangali, ni meneja mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Tumekuja kwenye uzinduzi wa ukaguzi wa mahoteli kuhakikisha kwamba zina bima, tukiwa ni baadhi ya taasisi mbalimbali za serikali zikiwa ni taasisi ya OSHI, Mamlaka ya Mapato Zanzibar, Mamlaka ya Utoaji wa Leseni Zanzibar na sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima na watoa huduma ambao tunawasimamia wa sekta ya bima. Tumekuja nao kuhakikisha kwamba tunatizama zile hurdles ambazo wafanyabiashara wanazipata kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zinaenda, kila taasisi inaenda kivyake vyake kwenye kukagua na kusababisha usumbufu. Tunatengeneza ukaguzi wa pamoja sisi kama taasisi za umma kuhakikisha kwamba kama OSHI ana mpango wake kukagua taasisi X, basi na sisi tuwe na sehemu ya kwenda kukagua kwa wakati huo huo mmoja. Nia ni kuondoa usumbufu kwa wawekezaji, lakini pia kuongeza ufanisi kwenye mazoezi yetu sisi kama taasisi za serikali zifanye hizi kazi zikiwa zina malengo mamoja, lakini pia kuongeza compliance kwamba leo mamlaka za utoaji wa leseni zinapotoa leseni zihakikishe kwamba component ya bima imezingatiwa ili kuepuka hizo compliance za taasisi nyingine zisiweze kutekelezwa. Kwa hiyo tumeshukuru sana mkutano huu ambao tumekuwa na mkuu wa mkoa na wadau na viongozi wa taasisi mbalimbali. Tumejadili na tumefikia mwafaka wa kuanza zoezi la ukaguzi wa hoteli zote ambazo ziko Zanzibar kama sehemu ya kuanzia kuhakikisha kwamba wana comply. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa hizi hoteli na wawekezaji kuhakikisha kwamba wanakata bima kwenye maeneo yao wanakatia bima, wanakata kwa kutumia kampuni za ndani ili kulinda uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuongeza ajira kwa mapato ambayo yanapatikana kwenye nchi yetu, kwa sababu makampuni yanayoingiza watakusanya hizo premium au hizo tozo, basi wataongeza ajira na kuongeza kutoa tatizo la ajira ambazo zinawakabili wananchi wetu.
Kwa nini imekuwa sasa na mlibaini nini kama TIRA na ndio maana mkaja na utaratibu wa kukagua bima? Mmehisi labda mahoteli baadhi yao hayana bima za ndani, anakata bima za nje tu?
Haya ni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwamba tuhakikishe namna gani ambayo tunarahisisha mazoezi yetu ya ukaguzi ya kiserikali kuhakikisha kwamba wananchi wawekezaji hawapati usumbufu. Kwa hiyo sisi tumekuja na njia bunifu sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima kushirikiana na taasisi nyingine ili kuongeza thamani ya mazoezi yetu na